Asali inaumba chochote. Unaweza kutengeneza maisha yako, kusikilizwa, kupendwa, kumanifesti kwa kutumia asali. Asali hii ni asali yangu nimeandaa. Yeah. Na kawaida mimi kabla sijalala kila siku huwa ni lazima nilambe asali vijiko vitatu pamoja na kitunguu saumu. Hii ni kwa ajili ya kubusti mwili wangu ukae vizuri, niwe na nguvu, nisizeeke haraka haraka. Asali inazuia uzee wa haraka haraka pia. Lakini leo nitakufundisha ufanyeje ili usikilizwe, ili unapoenda popote chochote unachotamka mtu asikilize na asikubishie na akubali, hata kama atachelewa kutimiza siku hiyo ahadi yake aliyokuahidi, lakini atakukubalia. Basi Mwenyezi Mungu alivyowatoa Waisraeli Misri, aliwaambia na wapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali. Maziwa na asali vina siri kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini leo nitafundisha asali. Unachukua asali unaweka katikati ya kiganja chako hivi. Hivi hapa nimeweka katikati ya kiganja ili usikilizwe popote unapoenda, usikilizwe. Halafu unachukua chumvi. Hii ni chumvi yangu. Nimeweka kwenye kopo, ninaweka kwenye asali hii. Pinch, unachota kwa vidole viwili kiasi, unakoroga. Unasema, Mwenyezi Mungu uliyeumba hii asali, ulioumba nyuki, wakaenda katika kuzunguka katika miti zaidi ya miti 100, na kuomba kupitia asali hii Mwenyezi Mungu, maisha yangu yakawe matamu kama hii asali, ndoa yangu ikawe tamu kama hii asali, watoto wangu, nyumba yangu, familia yangu, biashara zangu zikawe tamu kama hii asali. Ukishamaliza kutamka namna hii, kumbuka kila kitu kinaumbwa kwa maneno. Halafu kinafuatia vitendo. Vitendo ndio kama hii ninavyokoroga hii asali. Nikitamka hivi hivi, wakati mwingine Mwenyezi Mungu hafanyi kitu, kwa sababu ninaamini imani isiyo na matendo imekufa. Kwa hiyo chochote unachotamka kwa imani lazima pia ufanye na kitendo. Kwa napomaliza kukoroga namna hii, ninaweka asali yangu katikati ya ulimi. Hivi. Usimeze kwanza. Halafu tamka. Kwa mfano naenda kuonana labda na maafisa mikopo. Mwenyezi Mungu, nakuomba kupitia asali hii nikakubaliwe, mambo yangu yafunguke, mume wangu anisikilize, mke wangu anisikilize, watoto wangu anisikilize. Ukishamaliza kuweka katika ulimi wako na kujitabiria, unaimeza. Unaimeza. Halafu ni vizuri zaidi ukaimeza asubuhi. Mfuate mtu yoyote ambaye labda unamdai ama anakudai, chochote utakachomwambia atakusikiliza na hata kubishia. Labda una matatizo fulani, unatakiwa kuonana na mtu mkubwa fulani, lamba hiyo asali halafu mfate. Unaweza ukatumia asali ya nyuki wakubwa kama hii ukaweka chumvi kidogo, ama ukatumia asali ya nyuki wasiong'ata. Asali ya nyuki wasiong'ata yenyewe sio lazima uweke chumvi, unaweza ukatumia hivyo hivyo, lakini ya nyuki wakali kama hii unachanganya kidogo na chumvi. Mtazamaji wangu, chochote unachoongea utasikilizwa, hata kama ulikuwa na shida gani. Dunia nzima inakuchukia. Chochote unachoongea ukiwa umelamba asali na uende asubuhi kabla hujala chochote, utasikilizwa. Hata kama mtu atakupa ahadi, lakini atakuwa amekusikiliza. Hiyo ndio faida ya asali. Kwa mfano, pengine mme wako au mke wako amebadilika. Sasa hivi kuna dunia, sasa hivi usipofanya chochote ukaishi kienyeji yenyeji, hautafanikiwa. Utanyang'anywa mme, utanyang'anywa mke, watoto wako wataharibiwa. Kwa unapotumia asali, kwa mfano mtoto wako anavuta sana bangi au binti yako amekuwa na tabia mbaya labda, weka asali, mlambishe asali kwa siku 40. Zile tabia mbaya, zile roho chafu, tena ikiwezekana changanya kidogo na mafuta ya mzeituni, zitaondoka ndani ya siku 40. Kama mme wako au mke wako amefanyiwa mauchawi, amepewa marimbwata, mwekee asali, lakini jitahidi asijue. Kwa unaweza ukachanganya kwenye chai au kwenye chakula, ama ukampa kalamba kama mnaelewana. Ndani ya siku 40 zile tabia zote chafu zitaisha, uchawi wote aliorogwa mume wako au mke wako utaisha. Na ni vizuri kutumia mazao ya asali mara kwa mara. Asali inafanya usikilizwe, upendwe, uwe na ndoa tamu. Kwa hiyo Tumia asali mara kwa mara. Mtazamaji wangu, hizo ndio baadhi ya faida za asali. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika nguvu za asili. Asali ni kinywaji cha asili tu, tumekikuta kutoka kwa mababu zetu. Ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini imani iliyoko ndani yangu, energy iliyoko ndani yangu, mitetemo iliyoko ndani yangu, kwamba nina uwezo wa kuumba kwa imani na vitendo. Imani sio na matendo imekufa, mtazamaji wangu. Lakini pia tunazo dawa za magonjwa mbalimbali kwa kutumia lishe na vyakula tu. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, hata kama unatapika damu, unaharisha damu. Baada ya wiki 2 utaweza kula kitu chochote. Natibu uvimbe wa kizazi kwa wanawake, uvimbe wa fibroids, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 kwa muda wa mwezi mmoja. Ninatibu ugonjwa wa tezi dume. Ni vizuri ukawahi sana kabla hujawekewa catheter, ule mpira wa kukojorea. Ukitumia dozi yangu, baada ya wiki moja utaanza kukojoa vizuri kabisa. Ninatibu magonjwa kama wewe unasumbuliwa na magonjwa ya pressure, tunazo dawa za kushusha pressure, inakaa nomo kwa muda wa siku 30. Hata kama ingekuwa ni juu kiasi gani. Baada ya hapo, ili isipande, unatakiwa ufanye sana mazoezi. Tunazo dawa za kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa wewe ambaye umetumia, una shida sana ya ugonjwa wa kisukari. Nimeshuhudia ugonjwa wa kisukari wa kupoteza viungo, macho, miguu. Mtu anaoza miguu, yani hajitambui, mwingine anatoa funza kabisa kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Mtazamaji wangu, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa unatisha sana. Basi tunaishusha sukari inakaa nomo, tunarekebisha kiwango cha sukari kwenye damu, na tunatibu ugonjwa wa pumu kwa muda wa wiki 3. Dalili yake ni kifua kubana, halafu kinatoa firimbi. Na tunazo dawa za meno, dawa za macho, macho yanayowasha sana, mafua sugu, vikohozi sugu, allergy. Unakuta mtu una mafua, unapiga chafya kweli kweli asubuhi na jioni, mafua, macho yanawasha. Mbaya zaidi, allergy ya mafua huwa inahamia mpaka macho, unakuta mtu macho yanawasha sana. Tunazo dawa za kusafisha figo na ini kwa mtu ambaye ini lake limeharibika, hatua ya kwanza na ya pili. Usije hatua ya tatu ambayo sasa ini limeshaharibika kabisa. Naitwa Tabibu Lois. Lakini pia tunafanya dua kwa kutumia vitabu vya novena. Vitabu vya Roman Catholic vinapatikana kwenye bookshop zote za Wakatoliki. Lakini kama umeshafanya dua, unateseka nafsi, una makesi, una mikosi isiyoisha, umedhulumiwa mali, familia yako imeharibika, watu wako wameharibika, tumia dua za novena. Ukishindwa basi njoo nione, nitakusomea dua kwa muda wa siku 9 tu, kila kitu kitarudi kawaida. Na unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wale ambao uko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kujumlisha 255. Hiyo ni kodi namba ya nchi. Utanipata kwa nambari hiyo. Asante kwa kunitazama. Bye.